Sitokuwa na mengi sana kwa sababu hii semina ni ya Bwana Ali Shaban. Kwa hiyo mimi nitatumia maneno machache tu na baadaye nimkaribishe ili tupate nafasi ya kusikia namna ambavyo wao wametengeneza mikakati yao na wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo tumepata nafasi ya kuona. Tuna changamoto kubwa sana Zanzibar, na najua hizi changamoto hizi kila mtu anazitazama kwa namna yake.
Kwanza nianze kwa kuomba msamaha kwa kuchelewa. Nimechelewa zaidi ya masaa 2 kutoka kwenye ahadi ambayo nilikuwa nimeiweka. Sikuwa nimekadiria vizuri muda kutoka Pemba kufika hapa, lakini pia sikukadiria vizuri muda kutoka mahala ambapo nimefikia kufika hapa. Kuna changamoto kidogo pia za barabara, foleni foleni. Kwa hiyo huu muda ambao nimechelewa naomba mniwie radhi. Najua mmesubiri na Mwenyezi Mungu atujalie hiyo subira tuliyokuwa nayo mwisho wa siku ikawa yenye faida kwa kile ambacho tumekusudia kukipata siku ya leo. Jina langu naitwa Ali Shabani Kamwe, ni meneja wa habari na mawasiliano ya klabu Young Africans, na nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kwanza kuwashukuru mabosi wangu ambao niko nao hapa mbele, kwa sababu kwa namna yoyote ile anapokuwepo mkuu wa idara ya mawasiliano ya shirikisho, anapokuwepo mkuu wa mawasiliano wa bodi ya ligi, hao ni mabosi wetu. Tofauti tu ni shirikisho la huku visiwani na bodi ya visiwani, lakini pia kule bara tunao mabosi ambao wana nafasi kama hizi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa nafasi hii, na naamini si kwa sababu ninajua sana, ni kwa sababu tu upatikanaji wangu huku visiwani, nipo huku na jambo hili linafanyika huku huku, ikawa rahisi kwenu nyie kuweza kunipa nafasi ya kuja kubadilishana mawazo na wenzangu, na naamini haitakuwa mwisho kwangu, kwa maana ya wenzangu wanaotoka bara wanaweza kuja wakashare na wao mawazo yao, lakini pia elimu nzuri ni ya kubadilishana maarifa. Kile kidogo ambacho pia na nyie mko nacho huku na sisi tunakihitaji ukipata. Kwa hiyo panapotokea nafasi, viongozi wetu mkija kule bara, basi muweze kutafuta ambao tutapatikana na sisi tuweze kusikia. Wanasema ujuzi una njia nyingi. Unaweza ukawa unajua hivi, kumbe kuna mtu mwingine anajua kitu kidogo ambacho kinabidi kikamilishe yale mengi ambayo unayajua. Kwa hiyo hizi semina zisiishie tu kwa huku, watu watoke bara waje huku, tubadilishane mawazo watu wote, kwa sababu tunaamini tupo kwenye kukua wote, tupo kwenye kubadilishana maarifa na ujuzi ambao tunautumia kwenye kazi zetu. Kabla sijaendelea sana, ningetamani sana tufahamiane.
Naitwa Mwinyi Hamadi, ni afisa habari na msemaji wa timu ya Uhamiaji FC ambayo ni timu inashiriki ligi kuu Zanzibar. Na mimi kwa nafasi yangu kama nilivyojieleza ni msemaji, lakini pia ni mwajiriwa katika taasisi ya Uhamiaji Tanzania. Malengo na madhumuni ya kutumikia nafasi yangu ni makubwa, na ndio maana nimeaminiwa kutumia nafasi hii au kuitumikia nafasi hiyo, na malengo yetu tunasema kwamba ni makubwa na yanafikika. Hivyo basi jitihada, ubunifu na kila hali na kila jitihada ambazo zinatakiwa nazichukua kuhakikisha kwamba mafanikio ya timu yangu yanapatikana. Kwa mara ya mwisho kabisa tumemaliza kushiriki shirikisho na nafasi yetu sasa tumewachia Simba waendelee nayo. Asante sana.
Majina kamili naitwa Kombo Ali Kombo, msemaji JKU Sports Club. Ni kijana kama vijana wengine ambao wanapenda kufanya hichi ambacho kinafanyika hapa na wakiwa na malengo makubwa sana kisha kwamba ile heshima ya wasemaji lakini pia heshima ya mpira Zanzibar inakuwa kupitia yeye pale. Kwa maana mimi niwe sababu miongoni mwa sababu za watu ambao wamesaidia mpira wa Zanzibar kukua, lakini pia thamani ya maafisa habari katika kisiwa hichi na nje ya kisiwa hichi, sambamba na ile heshima ya klabu yangu kuhakikisha kwamba at least tunafikia malengo japo kidogo kwa wale ambao wamefikiwa, kwa mfano kama kina Ali Kamwe na watu wengine ambao wanafanya kazi katika nchi hii.
Au wa Misri
Nini sasa?
Japo mtoe ufafanuzi. Alafu mmekaa jirani. Wazee wa mechi zote huko huko.
Ni sawa. Uwanja si hujakaa sawa kidogo.
Habari za mchana wazee. Kwa majina naitwa Abdul Jalil Mohamed Salum, Ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya KVZ, lakini vile vile ndio msemaji mdogo na msomi zaidi kuliko wasemaji wote ambao wanapatikana katika visiwa hivi vya Zanzibar, na kusudia Unguja na Pemba. Nina malengo makubwa sana ya kuhakikisha kwamba nabadilisha taswira nzima ya usemaji katika visiwa hivi vya Zanzibar, lakini pia na idara hizi za habari na mawasiliano. Lakini kikubwa zaidi tumewekeza katika klabu yangu ya KVZ kuhakikisha kwamba tunaochukua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini tutawaonesha watu darsa jinsi gani mashindano ya kimataifa yanachezwa, na tumejipanga hilo kuleta heshima katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na kwa mara ya kwanza sisi ndiyo klabu ambayo itakwenda kucheza kwa miaka hii 2000 kucheza katika hatua ya group stage katika mashindano ya CAF.
Na mashindano ya Ligi Kuu Zanzibar. Kwa ujumla, Kipanga ni klabu yenye mafanikio. Mwaka 2020 tuliweza kuchukua ubingwa wa klabu hapa Zanzibar katika ligi ya Premier na tukachukua FA, tukashiriki mashindano kimataifa. Kwa sasa tupo kwenye nafasi, lakini ligi ndo kwanza imeanza, kwa hiyo tuna mikakati mizuri kufanya yale ambayo kwamba tumeyategemea ili kuweza kuwa katika nafasi za juu ama nafasi za kuchukua ushindi. Kwenye tasnia ya habari, Kipanga kama Kipanga imekuja na mbinu mikakati tofauti. Kwanza kuweza kuorganize na jamii, kwa sababu Kipanga kama Kipanga ni timu ya taasisi. Kwa hiyo tumeacha kule kutoka kwenye taasisi, tumekuja kwenye masuala ya kijamii ili kuweza na kushirikiana na wanajamii kuweza kukuza mpira wa Zanzibar katika masuala ya media. Kwa hiyo mikakati hiyo iliyokuwepo ni moja katika ya njia ambazo tunaweza kuzipitia kuweza na kukuza na kufanikisha lile ambalo tulikusudia katika masuala ya medias, katika masuala ya mpira Zanzibar. Kiujumla, timu ya Kipanga kwenye tasnia hii ya habari tunashirikiana na vyombo tofauti vya habari ili kuweza kukuza, kwa sababu data inatoka sehemu tofauti, huwezi kuipata data ulipo wewe. Kwa hiyo lazima tuifuate data tuweze kuanua na kuweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo ushirikiano wetu unatupa nafasi nzuri ya kukutana na watu kama nyinyi ambao kwamba tayari kimpira mpo level kidogo ya juu katika Tanzania. Tukizungumza Tanzania, klabu mbili ambazo
Ni content creator wa mafunzo. Sisi kwa upande wetu tumejipanga na kuonesha tumejipanga, ndio timu pekee kwenye taasisi za kijeshi tunaongoza kwa wafuasi wengi kwenye mitandao kuliko timu yoyote yenye taasisi za kijeshi. Tumezidiwa na Mlandege na Malindi, lakini kwa upande wetu ni tunafanya ubunifu kwenye hilo eneo ambalo mimi nahudumu nikiwa nawakilishwa na nimemwakilisha afisa habari wangu Abubakar Kisandu, yeye amezarurika kwenye majukumu yake, lakini tunaendelea kujipanga na tunaendelea kuonesha ushindani kwenye timu yetu kwenye idara ya habari. Asante.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Heri Vuekidema, ni afisa wa habari wa kwanza wa timu ya Chipukizi. Hapo awali kulikuwa hakuna afisa habari, kwa hiyo mimi ni afisa habari wa kwanza. Nimejipanga vizuri kwa ajili ya kuja kuleta mapinduzi ya kisoka hususan katika kisiwa chetu kile cha Pemba kule kidogo tuko nyuma. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tunakuja kuleta mapinduzi ya kisoka kama ambavyo ilivyo timu yetu ya Chipukizi. Kwa kule Pemba hatuna mpinzani kwa sasa hivi, na tunataka tukifanye hapa katika maeneo ya Unguja ili tuweze kuliteka soka la Zanzibar kwa ujumla.
Naitwa Nasir Seif Hamis, na afisa habari wa timu ya Malindi. Kiujumla timu yetu ya Malindi tumejipanga kwa ajili ya kurejesha hadhi ya Malindi Sports Club iliyokuwa mwaka 1994, na mipango yetu zaidi kushirikiana na maofisa habari wengi kwa ajili ya kueneza taaluma ya mpira hapa Zanzibar.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Simai Machano Tano, ni afisa habari wa timu ya Umeme Makumbi City. Timu ya Umeme Makumbi Simai Machano Tano. Machano Tano, afisa habari wa timu ya Umeme Makumbi City. Mwembe Makumbi City. Wanatuita wafuga punda.
Ni kweli kwamba mimi binafsi nimesomea taaluma ya habari katika ngazi ya degree, nimesoma Mass Communication katika chuo cha Muslim University na classmate wangu ni Ahmed Ali. Ahmed Ali tumesoma pamoja chuo cha Morogoro pale. Kiufupi tuna malengo makubwa timu yetu ya Mwembe Makumbi City, na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata zile sapoti kutoka katika mitaa yetu ya Mwembe Makumbi na mitaa jirani, kwamba kuhakikisha kwamba ifike wakati timu ya Mwembe Makumbi City inakuja kujaza uwanja wa Amani. Hayo ndio malengo yetu. Maana yake tunahakikisha tunapata sapoti ambayo ipo ndani ya mitaa yetu na nje ya mitaa yetu. Itafika wakati kwamba mshabiki anatoka KVZ, anatoka Mafunzo, anatoka wapi, maana yake inafika wakati wote tunawateka wanakuja katika kuishangilia timu ya Mwembe Makumbi City. Hayo ndio malengo yetu. Maana yake Zanzibar nzima itambue Mwembe Makumbi City. Na kwa namna ya pekee kwamba tutahakikisha tunatengeneza timu iliyokuwa imara na ndo ambayo itapelekea kila mmoja atakuja kuishangilia. Atakuja kuishangilia Mwembe Makumbi City, na kwa namna ya ushangiliaji ambao utakuwa ni wa kipekee, na sisi kwamba tutaendelea kuwasapoti mitaani, kupita mitaani, kuhakikisha kwamba watu wote wanaishangilia Mwembe Makumbi City, na vile vile kufikia yale malengo yetu ambayo tumejiwekea kufika top 4 kwa msimu wa kwanza tu. Mwembe Makumbi City tunahakikisha tunaingia katika top 4 na sio kuhaso katika timu za kushuka daraja. Hayo ndio malengo yetu.
Ningeomba kwa dakika moja au sekunde 5 tu hivi tujipigie makofi sana, alafu nitawaambia ni kwa nini. Umesikia kwenye utambulisho wetu hapa, kila mtu kazungumzia vitu vizuri kuhusu timu yake. Kila mtu kazungumzia vitu vizuri kuhusu yeye. Si kwamba kati yetu hakuna changamoto, na si kwamba kwenye timu zetu hakuna changamoto, lakini ulipopewa nafasi ya kuwasilisha na kujiwasilisha we mwenyewe, umechagua maeneo mazuri kwa ajili ya kujiuza na kuiuza timu yako. Mimi nikiondoka hapa leo hii nakuwa najua KVZ kwa perception ambayo nimeisikia kwenye utambulisho, si ndio bwana? JKU nitajua kwa perception ambayo nimeisikia kwenye utambulisho. Hatujazungumzia vitu hasi, tumezungumzia vitu chanya. Na hapo ndiko ambako sasa hivi naamini maafisa habari na idara za habari ndio watakiwa huo mwelekeo wetu. Zamani ulikuwa ukiambiwa idara ya habari maana yake ni nini? Jibu rahisi kabisa mtu anaweza akasema idara ya habari ni kiunganisho cha mawasiliano kati ya taasisi kwenda kwa umma. Ilikuwa ni tafsiri rahisi kabisa kwamba wewe unaunganisha tu mawasiliano kutoka kwenye taasisi unayapeleka kwa umma. Lakini kadri dunia inavyozidi kukimbia na utandawazi unavyozidi kukua, sasa hivi idara ya habari sio tu kiunganishi peke yake, bali ni kioo cha taasisi. Nikitaka kuijua timu yoyote ya mpira wa miguu duniani, hata sasa hivi ukitaka kuitafuta Bayern Munich, cha kwanza utakwenda kwenye platform zao za habari. Kwa hiyo inatupa picha kwamba sisi na idara zetu ndio vioo vya taasisi zetu. Yaani sisi ndio tuna portray image ya taasisi tunazotokea. Idara zetu ndio zinabeba taswira ya club tunazofanyia kazi. Kwa hiyo hapo ni eneo muhimu kweli kweli sisi kama maafisa habari kupajua, lakini ni eneo muhimu kweli kweli la sisi pia kupaelewa. Nimezungumzia mambo chanya na hasi, na hapa tuko na viongozi wetu. Mpira wa miguu sehemu yoyote duniani uko na umbo la pyramids, umbo la pembe tatu. Pale juu pale juu kabisa pale ndio product yenyewe ilipo. Football tunasema ndio iko pale juu, ndio product yenyewe iko pale. Pembeni hapa tuna sponsor, ambao sponsor kuna wakati tunasemaga wadhamini wanauhitaji mpira, Na mpira unahitaji wadhamini. Lakini pembe nyingine ya tatu ni vyombo vya habari. Kwa hiyo ukiangalia hapa, sisi wote tunategemeana. Sisi habari tunahitaji mpira, tunahitaji wadhamini waende kwenye mpira, wanahitaji kuwa na habari chanya. Kuwa na habari chanya kwenye vyombo vya habari. Hakuna sponsor anatia hela yake kwenye mahala ambapo kuna habari.